Kusubiri Basi, kitabu ambacho kimeandikwa na Ursula Nafula na kuelelezwa na Mango Tree. Sam yuko tayari kwenda mjini leo asubuhi. Basi linatarajiwa kufika saa 3 asubuhi. Mama anatabasamu. Sam yuko tayari masaa 2 kabla basi kuwasili. Sam na mamake wanawasili kwenye kituo cha basi saa 2:45 asubuhi. Watu zaidi walikuja kwenye kituo kabla ya saa 3 asubuhi. Nusu saa baadaye bado wamesubiri. Sam ana wasiwasi. Labda basi limeharibika, anawaza. Labda hatutakwenda mjini leo. Labda sitapata sare zangu za shule. Saa 3:45 asubuhi, baadhi ya watu wanakata tamaa na kurudi nyumbani. Sam anaanza kulia. Tutasubiri kidogo zaidi, mamake anamtuliza. Ghafla wanasikia kelele. Basi linakuja. Basi linawasili kituoni saa 4 kamili za asubuhi. Ingieni, ingieni. Tumechelewa sana leo, dereva anasema. Abiria wanaingia na kuketi. Basi linaondoka saa 4:10 asubuhi. Basi litaondoka mjini saa ngapi kurudi kijijini? Mamake Sam anauliza. Basi la bluu litaondoka mjini saa 8:30 alasiri, dereva alijibu. Sam anawaza, tutawasili mjini saa 5 kamili mchana. Tutakuwa na muda kiasi gani mjini kabla basi kuondoka? Sam anaendelea kuwaza. Maswali zaidi kuhusiana na hadithi. Swali la kwanza. Sam alikuwa tayari kwenda mjini saa ngapi? Swali la pili. Sam na mamake walisubiri basi kwa muda gani? Swali la tatu. Basi lilichelewa kwa dakika ngapi? Swali la nne. Safari kwenda mjini itachukua dakika ngapi? Swali la tano. Sam na mamake watafika kijijini saa ngapi ikiwa basi la bluu linaondoka mjini kwa wakati? Mwisho.